Walikuwa na ushawishi mkubwa because they used to do things ambazo zilikuwa zikimtingisha serikali ya Moi. Na Raila was in opposition baada ya multipartyism. Alikuwa amefungua chama chake, alikuwa Ford Kenya, kisha akafungua LDP. Lakini kabla ya kufungua LDP alikuwa Ford Kenya. My dad was a mobilizer wa IPK at that time. He was the coast mobilizer. Raila alikuja one night, sisi wadogo bado, kuja paka kwa mzee, kaja kuzungumza naye, ambaye mimi nimeelekezwa kwako. Mzee amwambia ungepita kwa fulani na fulani. Ambia no, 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 I was told you are the mobilizer. I wanted us to have an MOU discuss. Kwa sababu aim ya Raila was to destabilize Moi. Moi asipate anything, asipate wabunge area ya coast nzima. Na Raila's mantra was, sisi huko hatutasimamisha mtu yoyote huku pwani, itakuwa ni nyinyi. Nyinyi IPK simamisheni watu wenu and I'll support you. So mzee wakakaa wakakubaliana, they started hiyo conversation usiku, wakasikizana, wakakutana the next day. Then out of nowhere, remember that time Matiba alikuwa was running, Kenneth Matiba, and Mwai Kibaki was also running. So IPK kabla kukutana na Raila walikutana na Matiba. Matiba akatiwa maneno na Wakristo kuwa bana, no, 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 we need to tusimamishe watu wetu. Bas Matiba akamwambia frankly, straightforward, no, I cannot have an agreement with you guys because watu wangu wameniambia this ABCD. So they went to see Kibaki. Kibaki the same. Kibaki alikuwa kigeugeu, alisema aliwaitikia kwa mdomo verbal, lakini nothing written. That was the time that Raila took that chance, akaona hapa au IPK wana ushawishi wa Coast, let me go and sit down with them. Now what happened, of course the blunder ilitokea within the party ya IPK, sababu kuna wengine walinunuliwa na Moi, they couldn't go. Lakini the outcome of it all ni kuwa Raila is not enough, kwa sababu Raila atasikizana na wewe, atakubaliana na wewe everything. At the end of the day ataangalia maslahi yake na watu wake. Nyinyi mtakuwa treated as second class citizen. So this is one thing I will tell you about Raila. Lakini in terms of this game of politics, Raila is smart. That guy is a genius. He knows how to play politics. And yani sijui kama amesomea political science, lakini najua he's an engineer by profession, lakini by action and experience that guy is a genius.
Yeah, he is. Yes, sijakataa mimi. He is. Lakini problem kama unajua Wakenya siku hizi hasa teenagers na youth siku hizi ni very, maanake ni watu ambao they want something, somebody who is young like them. You know, it's Abdulatif, you know that almost 55% or 60% of Kenyans, they are youth and teenagers. On them. And that is a big number. If it is 60% of the population, they are youth who have got the votes. Wow. And they know how to vote. Sio kama Tanzania. Tanzania kuna vijana hata wengine hata they don't give a damn care about voting. Lakini Kenya,
Mzee, sasa you'll be shocked. Utakuwa shocked nikikwambia hivi, hii election ya sasa you'll be shocked. The youth decided not to vote. Hawakujitokeza wengi. That is the funny part about this election. However, youth unaosema they didn't turn out in numbers.
Okay.
Walio turn out ni wazee.
I can understand. Manake they were not very sure. Wengi walikuwa wanataka ile Azimio, lakini Azimio mkongwe, alafu kachukua mwanamke, alafu ile Ruto, sijui Ruto ni mwizi, unafahamu? Kawa very much nini with Uhuru Kenyatta. Ingalikuwa imepata mtu kama Uhuru Kenyatta kwenye Azimio, basi Azimio ngaliwin. But I don't know, and that's what I say. The results will be won by very, very small marginal, and that is for sure. Na every time, na not every time, every leo nilizungumza na Musi, Memusi twice, anasema they are hanging on the skies. They don't know if they are going to win or not.
So let us wait and see. Let us wait and see.
There is a blackjack card ambao wanaihold upande wa Azimio, na nilikuwa namwambia Jimmy, naambia there's an angle ambao Ruto ame raise concern with regards to hii election. Anasema he is afraid there's a concern of the deep state being involved na kutumiwa government machinery, na hii Ruto ameiraise mara nyingi sana and kawaida yani, nafikiri nyinyi mnajua this is something yani it's not in public domain, lakini you know it is there. Kuna kitu kama deep state in all these countries ambao tunazijua. Kuna watu ambao who are the puppeteers, watu ambao they control these politicians, the people with power, with wealth, with everything you can never dream of, and they have a stake na wanaweza kusway this election into one direction. Na mara nyingi hizi elections zinaibiwa through government machinery. Nitakwambia kama kitengo cha NIS, National Intelligence Security, wanatumiwa mara nyingine. So it may be fair so far because nobody has lost, na yaonekana itakwenda into tire hii. Hii ndo Ruto anaogopa, anasema hii ikienda back to rerun, hawa jamaa wanaweza ku deploy the state machinery na deep state waka take over. So sijui Ruto amejipanga vipi kuzuia hiyo. I don't know jamaa amejipanga vipi. Na kuna bwana mmoja aitwa Atwoli, nafikiri mzee unamjua, Francis Atwoli. Aliwahi kumwambia Ruto, alimpatia Atwoli alimuadvise, alimwambia Ruto, hawa watu wanaokuzunguka they are not advising you well, kwa sababu when Uhuru was attacking you na anakufanyia madhila yote, you could have played dumb, jifanye kama mjinga.
Namjua, namjua, namjua.
Akampa mfano wa Moi na Kenyatta, story ya Moi na Kenyatta. Moi was the vice president of Kenyatta, na Kenyatta alikuwa hampendi, alikuwa akimdharau sana, aliwahi kumchapa kofi mbele ya ma PS wake, lakini Moi alikuwa, sisi Waarabu tunasema sam'an wa ta'an, alikuwa msikizi na mtulivu, alijua WhatsApp, alijua mzee hana miaka tena, atakufa tu. Moi, what he did, yani, which was very impressive, he knew that he will gain empathy from the people, vile anavyoteswa na nini na nini. So the moment mzee akifa, watu watampenda because of how he handled himself. Sasa Atwoli alimwambia Ruto the same thing, alimwambia you were supposed to play dumb, be humble, huu ni president, seek his empathy, mwacha kufanya atakalofanya, mbakisha miaka mingapi, atamaliza term yake, atakwenda. You are the second in command. Unajua ukiplay hii card, hata Uhuru siku akiamua hakusupport, but because you did not react, the people will see kama wewe umeonewa, na they will be on your side and you will get votes zake za Uhuru from his backyard na votes za Wakenya wengine. Lakini Ruto is somebody who yani is emotional na pia ni mtu ambaye is ruthless, yani akimuonea kidogo anataka kureact. Ni mtu hiyo ndo personality yake, ndio maana ali blow out everything. Kafika karibu na election akatoa gloves, akaamua kama ni mbwai ni mbwai, kimwaga unga mimi namwaga ugali. That's what transpired. Na nafikiri hii kidogo imeswerve even the numbers ambao alikuwa azipate from Uhuru's backyard hatozipata because of that. Could have played dumb tu, kwani miezi mingapi ilikuwa mbakia? Play dumb, angepata hizo kura. Lakini anyway, wacha tuangalie, wacha tuangalie.
I'm waiting for certain numbers tomorrow, and let us see. When I get the numbers, I will share with you. Kanaambia nimpigie simu jamaa mmoja huko, yule ambaye yuko Citizen, alikuwa kwenye nini? Alikuwa kwenye CNN, anaitwa nani yule? Abdulatif.
Yes,
Kwani namba zikoje Mzaidari?
La,
Namba zinasemaje? Nimekuja sasa hivi tafadhali.
Kaka mzee Dali sasa, mpaka sasa hivi kura ambazo zimeshahesabiwa ni 9,800,000. Ruto ana 4,700,000. Odinga ana 5,000,000. Sasa hivi kuna gap la kura 2.5 milioni. Hizo kura hizo azipate katika kura zilizobakia milioni 4 na kidogo. Da, sidhani. Labda kaka Abdul, labda utuambie katika hizi sehemu ambazo uchaguzi umetokea watolewa majibu, je, tuna Kuna ngome yote ya nanili bado majibu yake hayajatoka. Hasa kule ambapo Ruto anatoka. Ruto ngome yake ipo wapi hasa?
Ruto ngome yake ni Rift Valley.
Nakuru, Rift Valley.
Rift Valley yote, Uasin Gishu, Nakuru, Eldoret.
Bado, yeah, bado hawaja count, bado.
Oh, bado?
Kunao sehemu wamehesabu kama sehemu ya Uasin Gishu wamehesabu leo, walikuwa kwa jioni kama saa 10, saa 12 walikuwa kwa wamepata za Eldoret, all the wards na police stations za Eldoret na Nakuru, they were counting them.
Oh, basi anaweza akashinda.
So likely utaona Ruto na za Ruto zikipanda.
Mimi nafikiri lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea Kenya, either Ruto or Raila Odinga.
Jamani, kura 200,000 nyingi sana, 250,000 nyingi sana.
Kidogo
Kumbuka wale ni watu.
No, kwenye upande wa urais ni kidogo sana, kwenye upande wa urais hizo ni
kwa Kenya hizo ni kidogo.
No, the problem kwamba
kidogo sana. Lakini kuna tetesi pia, asubuhi ya leo wakati Ruto anaongoza, Raila amefungua kesi ya kupinga matokeo ya kuapishwa kwa Ruto.
No. Hakuwa nanili, hakuwa Raila bwana.
No.
No.
Walikuwa ni wafuasi wake wamesema kwamba Ruto ni fisadi, alihujumu uchumi wa Kenya, tumfungulie kesi. Wale nanili tu bwana. Wafuasi. Nadhani ilikuwa ni miemko.
Hata kama ni wafuasi walifungua kesi kutokana na uchaguzi kwamba baada ya kuona sasa Ruto anaweza akashinda. Sasa sijajua kama itatokea Raila akashinda, kesi itaendelea au haitoendelea, na inaweza ikawa opinion kwa Ruto kwenda kuifungua kesi na kusababisha Raila asiapishwe.
No, nafikiri kuna
Kaka, kaka, ngoja, mashine zote zinaonesha Ruto ameshindwa kwa sababu gani?
Unajua kwa mtu ambaye anaelewa,
Kwa sababu hawa tume ya uchaguzi wameweka matokeo yote. Wale kina Joe wale, nadhani Watanzania mnajua kina Joe, wameshasema kwamba tumeshinda kwa asilimia kadhaa. Ngoja nishare baadhi ya Twitter za hao mastaa wa Kenya hao.
Ila Jimmy, kuna kitu akisema mzee hapo kwamba hata akishinda mzee ni kwamba atakuwa amepishana kwa pasenti ndogo sana, yani kwa sababu ya mchuano.
Ndio. Ndio.
Lakini kaka Jimmy, nataka kuelewa kitu kimoja.
Lakini kuovercome kura milioni 2 ni nyingi sana ndugu yangu.
Jimmy, tuelewane kitu kimoja hapo. Kenya mshindi ataongoza kwa idadi ya kura au ataongoza kwa asilimia? Kwa sababu kama ni asilimia, kuna uwezekano mkubwa wa hawa watu wawili kurudia uchaguzi, kwa sababu kwa voti wanazopishana
No. Inabidi asilimia ifike 50, ngoja. Inabidi ifike asilimia 50 kujumlisha na mtu mmoja. Sasa unajua kwa sababu gani asilimia 50 itafika? Kwa sababu hawa wagombea wengine hawa wawili hawa ni wanyoli sana. Unajua maana wanyoli, yani wanapata kula chache. Because they cannot disturb kabisa equilibrium ya hawa watu wengine. Kwa lazima tuweza kama Raila akishinda atakuwa na asilimia 50 na kidogo, au mwingine akishindwa atakuwa na asilimia 48, 49.
ya bado haitomwezesha Raila kuonekana ameshinda kama watapambana kiasilimia, kwa sababu bado atakuwa yani ushindi wake sio mkubwa kihivyo. Yani kama Zanzibar, Sefu na Shein walitofautiana kama asilimia 2 hivi. Kwa hiyo kama wangekuwa wanakwenda kwa ushindani wa kiasilimia, uchaguzi utakuwa urudiwe.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hata Kenya kwa voti hivyo jinsi mnavyoonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa uchaguzi kurudiwa kama ni ushindi wa asilimia.
unajua Abdul Latif alifanya uchambuzi mzuri sana hapa, sema watu labda walikuwa na miemko hawajamsikiliza vizuri. Unajua Ruto ameenda against na system na alipambana na rais ambaye rais ndo ameshika power, na katika siasa ya Kenya kuna watu ambao wana control ile, wananchi wanaenda kupiga kura tu, lakini wananchi hawachagui rais awe nani. Ile ni formality tu pale inafanyika. Kuna matajiri ambao Mayahudi wako wengi sana.
Wewe acha uongo wewe. Mbona unatudanganya hapo? Unafikiri hapa ni ma CCM?
No. Oh, Mende yuko sawa kabisa.
Betri, acha pombe zako, acha nimalize kuongea.
Wewe unafikiri ni ma CCM hii?
Mende yuko sawa kabisa. And I'll explain.
Wacha pombe Betri, huyu Betri anafahamika, anakuwa kama ng'ombe ambaye amemenywa nani.
Endelea. Nitaeleza.
Wewe mwache apige kelele tu. Kwa hiyo pale Kenya kuna Maisraeli wengi ambao ndio wafanyabiashara wakubwa pale Kenya ambao hawajaondoka, na ukisikiliza utajiri wa Kenya, wale wa Kenya weusi ni wachache sana ambao ni matajiri, ambao zaidi ni wale mapolitician ndio matajiri wakubwa weusi, lakini pale kuna utajiri mkubwa huko kwa Wahindi na wazungu ambao idadi yao kubwa ni Waisraeli, ndio wanafanya biashara ya silaha na kila kitu pale Kenya. Kwa hiyo ile genge la Kenya, wale ambao wanamweka rais, lazima wakae na ile timu nzima ambayo ndo wanapeleka information mpaka huko kwenye mataifa makubwa kabisa.
Kwa hiyo hii game ilishafanyika muda mrefu, na baada ya huyu Ruto kukengeuka kupambana na president, kwa hiyo president akaenda against na Ruto, na ingaje wakati wanagombea pamoja alimpromise kuwa mimi nikitoka utakuja kuingia. Sinema kama ile ya Lowassa hapa na Kikwete the same. Kwa hiyo Uhuru akaja kuamua kwenda na Raila, na Raila alikuwa sio choice ya Uhuru tangu mwanzo, lakini baadaye wakaja, kuna mama mmoja anaitwa Mama Ngina ambaye ni mama yake na Uhuru, nafikiri ndo alikuja kuwasuluhisha na kuwakumbusha baba zao walikula amini. Kwa hiyo hii game la Raila kuwa rais ni game la siku nyingi na walikuwa wameplani kabisa. Baadaye kuna Gideon Moi ambaye hakubaliki sana katika nani ya Kenya, lakini wamemweka katika listi ya marais ambao watakaokuja kuwa marais wa Kenya. Kwa hiyo system hiyo deep state kama ikiamua, wewe ndio utakuwa rais, sio wananchi. Wananchi wale wanaenda kupiga kura tu. Katika nchi nyingi sana zinafanyika namna hiyo. Asante.
Naomba kuchangia kidogo.
Naweza nikakubali kwa shingo upande, lakini sasa kitu kimoja kinanichanganya kushindwa kukubali, sababu kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kuna kesi baadhi ya wafuasi wa Raila, lakini mimi naamini kwamba ni Raila mwenyewe walikwenda kufungua dhidi ya matokeo. Kama itatokea atashinda William Ruto, basi asiweze kuapishwa, lolote liweze kutokea dhidi yake. Sasa kama unaniambia ni system na system isha organized kwamba hapa ni Raila, inakuwaje hapo? Na moja ya mambo ambayo alifungua kwamba wanasema kuna Waganda wanatoka Uganda wanaingia Kenya kwenda kupiga kura. Sasa hii sijui imekaa vipi kwa hicho
Salim, hiyo ni misinformation. Ngoja ni rectify. Hiyo ni misinformation. Upande wa Azimio, what they raise concern ni kuwa kabla kama siku 3 ama siku 4 kabla ya uchaguzi kulitokea verdict ya deputy mteule wa Ruto ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Alikuwa na kesi mahakamani na huyu jamaa alishikwa na 200 million Kenya shillings, akashindwa kujieleza amezipata vipi. You have to justify hizi milioni 200 zimezipata kwa biashara gani. Alivyoshindwa kujieleza, the state wakadeclare kuwa hizi pesa zirudishiwe, ni mali ya umma, zirudishwe kwa state. Sasa Raila made a statement wakati wa campaign mwisho mwisho, akasema yule Gachagua yule bwana, in fact kisheria Ruto hatakikani kuwa na mpinzani, hatakikani kuwa na deputy, kwa sababu huyu deputy wake ameshtakiwa na it's a verdict imetolewa kwa huyu jamaa ameiba hizi pesa, mali za umma. Of course hii ni political statement, lakini iko na nguvu yani katika situation kama hii, yani it's very volatile kuzungumza matamshi kama hayo, lakini hata kusema kuwa tazuia sijui Ruto akishinda, kuna kitu kama hicho. There's nothing like that. The only issue ni kuhusiana na huyo deputy wake wa Ruto alipatikana na hizo mali akashindwa kuzijustify, na kuna law kuwa the government can reclaim, wazideclare kwa hizi ni pesa za umma, akarudisha.
Alafu Abdulatifu, huyu Gachagua is not the first time ana kesi za graft huko nyuma, nahisi kama sio moja ni mbili.
Basi
Hii ya sasa hivi imekuja tu kuamuliwa juzi juzi hapa.
boss, the guy akona 800 million kwa asset.
Yeah, si hizo si from government contracts ambazo zipo kwa upande wa agriculture na health sector ambazo yeye pia na kampuni zake hizo ambazo anatumia watu wake waliotoka kwenye masaluni na nini hizo za muda mrefu, lakini hiyo inaweza
Hizo zinaitwa wash money laundering. Jamaa aliwahi kuwa DC, aliwahi kufanya kazi kwa serikali.
Kaka Abdulatifu, Kaka Abdulatif, ninachozungumza mimi sizungumzi kesi ya nyuma, nazungumza by leo, yani baada ya matokeo kuwa yanatangazwa na leo kabla ya matokeo kupinduka, wakati bado anaongoza William Ruto, tayari hao walikuwa wamekimbilia mahakamani tayari kwenda kuweka court injunction kwamba huyu jamaa kama itatokea atashinda, basi kabla ya kuapishwa, basi kitu chochote kitokea hapa cha kufanya.
Lakini nimekuambia hao ni wafuasi, sio Odinga mwenyewe, hao ni wafuasi tu ambao na mimi pia naweza kwenda kufanya nani hicho kitu.
Sasa huo mchezo si ndio kama mchezo unaochezwa Tanzania kwamba baadhi ya watu wamekwenda kuweka court injunction mahakamani kabla ya swala la katiba kuanza, kwanza wanataka swala la Zanzibar tena.
Kaka Salim. Jamani, Mheshimiwa Odinga kapata mpaka sasa kula 51%, mwenzake ana 48%, na tofauti ya 270,000 karibia na 70.
Eh.
Jamaa, sidhani kama jamaa anakamatika tena. Yaani uzipangue hizi
Jimmy, uko unatoa taarifa kama hiyo, toa source basi ili uwe credible.
Nimeweka source hapo national.africa.
Alafu kaka
Naweza kuchangia kidogo Salim?
Jimmy, tumekwambia kula 200,000 ni kula chache sana. Angalia mchana wakati Raila anaongozwa na William Ruto walikuwa wamepishana kula ngapi, lakini matokeo yamepinduka. Kwa hiyo chochote kinaweza ikatokea baadaye.
Sasa the problem sasa hivi ni kwamba kura ambazo zimeshakuwa hesabiwa ni chache, ni nyingi sana jamani.
Amka asubuhi. Yaani tutakuwa tu content tutakuwa tulinayo hapa ni kuangalia viti vya parliament kwamba nani ndani ya parliament atakuwa na power, kwamba ni William Ruto au Raila Odinga, kwamba viti vilivyo tayari.
Na afu jamani, hilo jambo nalo pia mimi hebu tuongee imekuwaje kwenye parliament. Kaka Mende alikuwa anasema sijui Mende sijui nani, hebu tuambie ni parliament ikoje so far.
Unajua labda tu niseme kidogo, na unajua watu wangemsikiliza huyu Abdulatif, inaelekea siasa ya Kenya anaijua vizuri, sema watu wanakuwa
Ni Mkenya huyu, huyu ni Mkenya, ni Mkenya.
yes, anaijua vizuri sana siasa ya Kenya na anaenda kwenye reli vizuri sana, na watu sema tu hataki kumsikiliza, kila mtu anakuwa na hamu ya kuchangia, lakini wangemsikiliza wangeweza kupata vitu vizuri sana. Unajua Ruto atapata viti vingi ndani ya bunge, lakini sio viti vingi kumshinda Odinga. Maana akiweza kupata viti vingi kumshinda Odinga, anaweza kuipindua serikali ya Odinga. Kwa hiyo atakuwa na viti vingi na wabunge wengi, na hata kwenye magavana wengi wameshinda wa kwake, lakini hawezi kuwa kwenye una power kwenye serikali ambayo atakuja kuendesha Raila Odinga, kwa sababu hiyo system haiwezi kufanya mistake ya namna hiyo, kwa sababu wanajua Odinga atapinduka na baadaye wenyewe wataingia kwenye hatia wote, kama Ruto na timu yake wakiweza kupindua serikali ambayo iko madarakani. Kwa hiyo hichi kitu kiko wazi. Kwa hiyo ni jambo la muda, tusubiri matokeo yatatoka na baba atashinda kwa nafasi ya urais na pia atakuwa na viti vingi ndani ya bunge. Asante.
Kaka Mende, huwezi kutushawishi moja kwa moja kwamba tuconfirm anachokizungumza Abdulatifu moja kwa moja kwamba ndicho kipo hivyo, wakati matokeo bado yanaendelea kutangazwa. Lolote linaweza kutokea kwenye matokeo. Nataka nikwambie kitu kimoja, hata Zanzibar limewahi kutokea. CUF walikuwa na wawakilishi 27 na Chama cha Mapinduzi kilikuwa na wawakilishi 27. Kwa hiyo ile 2/3 ya upande mmoja ilikuwa haiwezi kupatikana kwa maamuzi. Kwa hiyo ili maamuzi yapatikane lazima waamue wote. Sasa kwa upande wa Kenya nafikiri hata mwaka 2006 wakati wa Raila Odinga anakwenda kuwa prime minister wa Kenya, kipindi kile yuko na Mwai Kibaki. Nadhani hata kipindi kile Raila alikuwa na viti vingi nafikiri mpaka ikapelekea kumpa ule waziri mkuu baada ya kuwa ameshinda, lakini ikatokea kwamba Kibaki
Salim, unachanganya mambo hapa. Huu uchaguzi wa Kenya haufai kuchakachua, huwezi ukachakachua. Huo wa Zanzibar unachakachuliwaga kila kukicha. Ni tofauti, kuna tofauti hapo.
Asante umenikumbusha, lakini nataka nikwambie kwamba 2006 ni wazi na ni dhahiri kwamba Raila alishinda, lakini akatangazwa Odinga, not Odinga. Raila alishinda lakini akatangazwa Mwai Kibaki na Mwai Kibaki ndo akawa rais. Sasa unaposema kwamba uchaguzi wa Kenya hauchakachuliwi, hapo unakuwa unanichanganya kidogo.
No, I'm talking about post new constitution. Wametengeneza tume moja huru nzuri sana kuliko tume zote Afrika.
Hakuna kitu system ambayo inashindwa bwana Abedi.
Okay,
Wewe subiri tu tunaona.
anyway, bwana Beti, nikukumbushe kitu. Unakumbuka kwamba Raila aliitisha watu akaenda kujiapisha na yule Miguna Miguna ndio akamwapisha. Unakumbuka hicho? Na kesi mpaka anakwenda kujiapisha ni kwamba anahisi yeye alishinda, lakini wamemchakachua. Wakati wamemchakachua ni hiyo new constitution ishapatikana katiba.
No. Wewe unaongelea uchaguzi upi ndugu yangu wewe? Huu ni uchaguzi wa pili post new constitution. Sijui unaongea nini?
Nimeongea chaguzi mbili tofauti. Nimeongea chaguzi ya Raila na Mwai Kibaki, nimeongea uchaguzi wa pili wa Raila.
Sasa ule ulikuwa hamna constitution.
Listen, listen, listen Betty, listen Betty. Nimeongea uchaguzi wa pili ambao constitution ilikuwa ishapatikana, new constitution, ambao uchaguzi huo umefanyika baina ya Raila Odinga na Muigai Kenyatta. Uchaguzi huu wa duru ambaye Muigai anakwenda kuachia, ambao constitution ilikuwa ishapatikana. Kwamba nimekuonyesha wakati constitution haijapatikana, lakini pia nimekuja kukuonyesha baada ya new constitution kuwa imeshapatikana.
Ehe. Sasa ndo nakueleza kwamba hii baada ya new constitution Raila hakushinda, ila alipata kura nyingi, wakaunda serikali ya mseto. Unakumbuka akawa waziri mkuu na nani na Uhuru akawa president.
Utakuwa umechanganya kaka Beti. Uhuru Kenyatta hakuwahi kuwa rais alafu waziri mkuu akawa Raila. Raila alikuwa waziri mkuu Rais wake alikuwa Mwai Kibaki, marehemu Mwai Kibaki, lakini Uhuru utakuwa umechanga.
Oh yes.
Kwa hiyo bado hata pamoja na kuwa na katiba mpya Kenya, bado kuna mawenge mawenge.
No, hakuna.
Sema kwa upande wa Tanzania,
Umeona jinsi kulivyo na transparency kwenye vituo vya kupiga kura. Watu wana collect data, wanachanganya, wanakusanya zote, wanaweka kwa pamoja, wanajumlisha. Hakuna uchakachua, hamna uchakachuaji kabisa. Alafu online kuna website kabisa, anybody can go there and registered votes and kura zote zilizopigwa ziko pale.
Naomba niongelee
Utachakachuaje? Alafu kitu kingine, huu uchaguzi wa Kenya wa rais, katiba yao inaruhusu kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi, na hii lazima itaenda mahakamani,
hiyo issue ya uchakachuzi.
hebu tumwache kaka Abdul Latif ajaribu kuchambua, tunaweza tukapata kitu kutoka kwake.
mahakama itaamua.
Bwana Lupasikio na Salim, uchakatuaji umefanyika na unaweza kufanyika katika hii miaka yote kabla ya constitutional dispensation ya 2010 na baada kupatikana, na nitawaambia kwa nini. Raila Odinga katika historia yake ya kushinda uchaguzi ameshinda mara mbili, yani wazi dhahiri. Wakati wa 2007 alishinda viko kwa alimpita Kibaki kwa mileage kubwa sana na akaibiwa kura zake. Na 2017 Raila alishinda, na mkitaka kujua kwa alishinda katika verdict ya Supreme Court waliponullify election ikafanywa iende rerun, kulikuwa na ombi la upande wa Raila, walisema ile server ifunguliwe. Server ilikuwa inakontroliwa na kampuni moja ya Ufaransa inaitwa Sofomo, lakini haikufunguliwa server kwa sababu kule ndio kulifanywa haki. Na kama mkitaka kujua kuwa kuna ofisa wa IEBC aliuliwa kabla ya election ambaye ilikuwa ni ICT manager, yeye ndio alikuwa anajua namna ya hizo credentials za server na password na nini na hizi KIMS kit ilikuwa under his control. Aliuliwa. Na jiulizeni, yani Waswahili wanakuambia jumlisha moja na moja utapata jawabu. Usisubiri kuambiwa, yani usiwe mzuka kiasi hicho. Kwa nini auliwe? Kwa minajili gani auliwe? What stake did he have in this election? Ndio utajibu swali. Kwa hivyo ruling iliyotolewa Supreme Court ya 2017 Raila alishinda, na 2007 nafikiri mwakumbuka kilichotokea, ile fujo iliyotokea Kenya nzima, kwa sababu jamaa alishinda kwa maji kubwa na alidhulumiwa wazi wazi, yani it's very clear. Lakini sasa tukija kwenye issue ya uchakachuzi wa election, hizi zinafanyika katika nchi zote. The only difference right now, si rahisi kuiba wa dhahiri shairi kama zamani. Sasa hivi ni ngumu sana, yani kumewekwa kuna things which are put in place, measures ambazo zimewekwa in place. The only way mtu anaweza kuiba ni kama sasa naweza kuambia kama upande wa Raila, the only way anaweza kuiba ni kutumia government machinery. Anaweza tumia NIS. NIS anaweza kutumia waka hack wakafanya kila kitu, lakini hati kuiba hivi hivi hivi. Alafu kuna kitu kingine hamjakiangazia, nataka nikiongelee. Unaona Kenya wameenda digital, kunatumiwa KIEMS kit which is electronically transmitted. Watu wanapiga kura, mtu anatia credentials zake, anaweka fingerprints, zinakuwa capture data inakuwa capture electronically. Mwafahamu tambue kuwa katika polling station zote hizi 46,000 kuna sehemu hizi KIEMS kit zimefeli, nafikiri takriban 200 in 200 polling station, na kulikuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na kuweka alternative manual register, yani hii ikifeli hii ya electronic kutumike manual register. Na unajua manual register ndio rahisi mtu kuiba. It's very easy to steal through manual register, sababu tu ni kujua ziko wapi, ukatuma watu wakaenda wakazitoa kule zilipo. Na kama sasa wewe unaweza kucontrol serikali, yani unaweza kucontrol police because the police ndio wamepewa hiyo mandate na IEBC kuzisecure hizo voting resources za IEBC. So imagine ikiwa wewe uko katika serikali na you are the president, you can even order, sababu wako chini yako, wako chini ya taasisi yako, you just order, si mimi namfavor mtu fulani, you just go, and that's how rigging takes place. Na manual kit sasa sijui, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, lakini sijui ni ngapi zinaweza kukua katika hizi polling station wanaweza kutumia hizo manual register, na kama itatumika na itakuwa deployed, there is a high possibility rigging inaweza tokea upande wa Raila.
This time round yeye ndio yuko na government na anaweza kuideploy hiyo machinery ikamfavor yeye.
Nimekuelewa kaka, mimi nakuelewa sana.
Naomba nichangie kidogo, moderator. Sijui naweza kuendelea, Ernest au Mende?
Karibu, karibu.
Asante.
Endelea, endelea, endelea.
Asante. Sasa mi ningependa kuchangia kidogo kwenye hii mada, kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, ningetaka kutoa yani uoanishi kati ya namna ambavyo hii mifumo inaenda. Mimi nilisimamia uchaguzi, nilikuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi 2015 na 2020 kwa Tanzania. Sasa nitaelezea kidogo, alafu mnaweza mkapata mwanga wa namna gani inapokuwa ni, nadhani kwangu mimi inapokuwa ni ngumu kwa uchaguzi kama wa Kenya kuibiwa. Unaona watu wakishapiga kura, yale maboksi ya kura watu wakishakuwa wamepiga pale, wanakuwepo na sisi wasimamizi wa uchaguzi, alafu wanakuwepo wawakilishi wa kutoka vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo mnahesabu kura pale. Kwa utaratibu wa Tanzania ilikuwa tunahesabu kura, mkishamaliza kuhesabu kura mnajaza zile form. Form inakuwepo ile form kama hii ya Kenya ambayo 34A ambayo inakuwa ni kwa ajili ya rais, na kule zinakuwepo hizo form namba 3A, namba 3B, namba 3C, hizo form zinakuwepo. Kunakuwa kuna form nyingi za kujaza kabla ya kuondoka kwenye kituo. Sasa baada ya watu kuwa wameshapiga kura na muda umeshaisha na nini, mkishajaza zile form sasa, mmeshapata matokeo, ile form za matokeo zile wanajaza wale wawakilishi wa vyama vya siasa ambao wako pale. Kwa kawaida sasa inatakiwa kwamba yale matokeo ukishamaliza yanabandikwa nje ya kituo husika. Kwa mfano nchini kwetu hapa kulikuwa kuna vituo kama 80,000. Kwa vile vituo, kila kituo kinakuwa na matokeo nje. Sasa kwa kawaida kama mnakumbuka wakati wa Lowassa, kwamba uchakachuzi unatokea wapi? Bwana Mende, labda tuseme kituo chako labda cha usimamizi wa Chadema labda ni B. Kwa hiyo pale ukipiga picha unapata yale matokeo yako halisi. Na labda Ernest ni kituo B. Kwa hiyo yeye anapata matokeo yake halisi. Sasa tofauti ya kwetu na Kenya ni kwamba sisi ya kwetu yalikuwa yale matokeo yanakusanywa alafu yanapelekwa halmashauri, alafu kule yanaenda kufanywa manual. Lakini kwa Kenya pale wale wasimamizi wanapokuwa tayari wamekushapata yale matokeo, moja kwa moja yanatumwa kwenye mfumo. Sasa pale mmesharidhia sasa hapo kwenye kituo kwamba kumbe sasa hapa kwenye kituo hiki Bwana Odinga bwana amepata kura 5, bwana huyo amepata kura hiyo. Sasa mmeshakubaliana pale na wasimamizi wapo, kila kitu mmeshaweka size zenu na mmemaliza na ile form inakuwa uploaded sasa digital. Sasa unajua form ikiwa uploaded digital kwenye ile system, manake hawa watu ambao wanapata nafasi ya kuweza kuziupload kwenye, kwa mfano kama hawa waandishi wa habari wanaweza kuupload wao ndio wakafanya hesabu wao kabla tume haijafanya hesabu ya nini, ya zile kura. Kwa mimi kwa kuangalia mfumo huo wa Kenya naweza kusema kwamba inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kuiba. Ni ngumu sana kuiba kwa sababu inakuwa uploaded moja kwa moja, na ndio maana kama mnaangalia matokeo, kila kituo kinakuwa kinatoa matokeo ya idadi tofauti na kituo kingine, kwa sababu kwa kadri mnavyozidi kuhesabu nyie ndio mnaweza kutoa matokeo yenu kwa kadri mnavyohesabu nyie. Kwa hiyo let's say nyie mmeupload labda kituo A B C D, labda kituo hicho kwa kina watu labda 50, kituo hiki kwa kina watu labda 100. Kwa hiyo matokeo mkihesabu 150, mkipata matokeo yale mtapata 150. Wengine wale labda wameupload ya vituo vingine ambavyo vina idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi vituo bado vinatofautiana. Kwangu mimi naona hivyo. Lakini jambo lingine ambalo nadhani inaweza ikawa inampa nafasi kubwa Odinga kushinda, nilikuwa nafuatilia vituo, taarifa kutoka vituo mbalimbali siku ya leo tangu wameanza kutoa yale matokeo. Nilikuwa naona kwamba vituo karibu vyote isipokuwa News 24 na NTV vilikuwa vinampa nafasi Ruto. Yaani Ruto alikuwa vituo hivyo viwili Ruto alikuwa anaongoza. Viwili tu katika vituo vingine ambavyo nilikuwa nafuatilia leo siku nzima mpaka inafika kama kwenye saa 4 na dakika 22 ndio matokeo upande wa Raila yakabadilika kwenye vituo hivi viwili sasa, kwa maana ya News 24 na NTV. Sasa mpaka sasa tunavyozungumza, kama mmefuatilia, NTV ndio ambao wameweza kuhesabu kura nyingi zaidi kuliko vituo vingine vyote. Na mpaka hapa tumeangalia mpaka sasa hivi ninavyozungumza, NTV Ruto, I mean Raila Odinga anaongoza kwa kura 5,519,760 dhidi ya Ruto ambaye ana 4,754,000, tofauti ya kama kura 260,000. Sasa ukiniuliza mimi, kwa mwenendo unavyoenda, sidhani kama Ruto anaweza akabadilisha, yani matokeo yakabadilika. Na ukizingatia kura ambazo tunazitegemea yani wafikie kura ambazo tunazitegemea, ile total amount ya kura ambazo zimepigwa ni kura milioni 14. Kwa hiyo nadhani tunakaribia kwenye hiyo idadi. Ukichukua ukijumlisha hizi mbili tu unapata karibu kura takriban karibu kura milioni 10 hapa tunakaribia sasa hivi. Kwa hiyo zibaki kama kura milioni 4 tu. Ukiniuliza mimi, na kwa mwenendo huu tangu naufuatilia, nadhani Ruto anashinda uchaguzi wa Kenya. Nani Amin na Nyili, Raila Odinga anashinda uchaguzi wa Kenya.
Kuna uchambuzi wako ni mzuri, lakini kuna consideration moja.
Asante. Asante kaka. Kidogo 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 kaka Abdulatif nimwambie kitu. Kaka Abdulatif kidogo nimwambie kitu. Nataka nimwambie kitu kimoja. Boksi la kula lina design nyingi ya wizi. Wewe umezungumza kwa kipande hicho, lakini nataka nikwambie juzi nilikuwa msikiliza Lissu. Alikuwa anazungumza namna uchaguzi wa mwaka 2020, lakini hata wakati ule anagombea Dr. Wilbrod Peter Slaa. Wakati mwingine voti haibiwi katika kutangaza matokeo. Wakati mwingine kura inaibiwa katika kuhesabiwa. Let's say kabla ya matokeo kubandikwa kwenye vituo. Mnaweza mkawa mmehesabu mawakala mkapata kura let's say 111. Katika kupata kura 111 pale inategemea na umakini wenu. Kinaweza kikaongezwa kimshale tu kwenye katikati pale, au namba ya mwisho ya mwanzo huku ikawekwa labda ile moja ikaongezwa kimshale juu hivi ikawa 7, ikaja ikaonyesha 711. Yakaja akabandikwa matokeo pale, mlipiga kura 111 alipata mgombea fulani, lakini ikaja ikaonekana ni 711. Umeona? Au ikaongezwa katikati pale ikawa 171. Kwa ndio wakati mwingine sanduku la kura watu wanaiba hivyo kabla ya haya matokeo huku nje. Lakini anyway, njia ya pili wakati mwingine huwa inaweza ikatumika ya ubabe. Kwa mfano ukiangalia 2015, baadhi ya matokeo yaliokuwa yanapelekwa tume na matokeo ya vituoni yalikuwa yanatofautiana. Unakuta matokeo ya kituoni mgombea let's say kapata kura 50, anayemfuatia na kura 30. Lakini matokeo yanapotumwa tume, huyu anayetakiwa ashinde kutokana na system, matokeo yake anatumwa namba kubwa, huyu ambaye hatakiwi kushinda, ambaye wananchi wamempa, anabakizwa na namba ndogo. Kwa hiyo ukiangalia matokeo yanayotangazwa kwenye tume na matokeo yaliyopo kituoni ni vitu viwili tofauti. Yaani hata wewe ukienda kucompare unaweza ukaenda ukakuta matokeo yamebadilika kweli kituoni, yamebadilika, mgombea wako anaongoza, lakini ukisikiliza matokeo ya tume yanatoka matokeo mengine, kwa sababu tume nafikiri kuna mitambo ambayo ilikuwa inawarushia matokeo kutoka kituoni.
Lakini Salim, in this case kwa Kenya haiwezekani.
Yeah.
Unakumbuka 2015 Chadema walikuwa wana database center, wana collect wale wana mawakala wanapiga picha wanatuma direct. Polisi wakaja wakazingua kile kituo, unakumbuka? Kwa Kenya kila chama kina collection data center.
I remember this. I remember that.
Yaani hauwezi ukadanganya chochote. Kinachotumwa pale, kinachobandikwa pale kituoni ndio hicho hicho ambacho kinatumwa kwenye center yako. Wakala wako anapiga picha anakituma kule. Utadanganyaje?
Sasa betri watu wanaiba uchaguzi Marekani na wanafanya kwenye teknolojia kabisa kila kitu.
Alikwambia Marekani uchaguzi unaibwa nani?
Itakuwa Kenya. Wewe uone mpaka leo FBI bado wanachunguza au wewe uko nje ya dunia?
Ah bwana, alikwambia wanachunguza nani? Marekani hamna uchaguzi ambao umeibiwa wewe, acha uongo wako.
Bwana, acha stori zako, acha stori zako. Acha ubishi, acha ubishi, acha ubishi.
Kakabeti, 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 nikusaidie kitu kimoja.
Hata hapo ukigugo, wewe mgugo tu, vitu vingine acha ubishi.
Boksi la kula huwa ni magic box, ni boksi la maajabu sana. Wewe unaweza ukajua hichi, wenzako wakajua hichi. Kwa hiyo boksi la kula ni boksi la mauzauza sana, ila kama
No, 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 no. Nachokwambia nini? Kituo, let's say vituo viko 10 na kila chama, mimi, wewe, Ernest, kila mmoja na wakala wake. Kile kituo cha kwanza na sisi tuna senta yetu, kila mmoja na senta yake. Kituo cha kwanza wakala wangu anapiga picha ananitumia. Signature kila mmoja ameweka, kila wakala wetu hapa ameweka signature, natumia wale matu. Utachakachuaje? Wewe uniambie hapo.
Betri, watu wanaiba ndugu yangu kwa mbinu nyingi.
kwa mfano nataka nikuonyeshe Kenya hiyo hiyo. Kakabeti, nikuonyeshe Kenya hiyo hiyo.
Kwa uchaguzi huu huu ambao tunasikiliza matokeo, Mombasa, kaunti ya Mombasa na ukanda wa Pwani, tayari kuna malalamiko kwamba baadhi ya picha za wagombea, yani zile form za zile ballot paper, kwamba zina picha tofauti. Unakuta mgombea wa jimbo fulani picha zake zinakwenda kuonekana kwenye jimbo jingine, yani zile ballot zinazomhusu yani kulikuwa kuna kuchanganywa, kumechanganywa vitu pale, yani baadhi ya majimbo kura zao zimepelekwa sehemu zingine na za kura zimeletwa huku. Kwa hiyo unaona kuna vitu vimetengenezwa tayari kwa njia fulani ya kutengeneza hujuma.
Salim, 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 acha nikuelezee kuhusiana na hiyo issue. This is what happened. Eh? Kura za governor, za gubernatorial ina kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega zimeahirishwa mpaka August 23rd, na sababu iliyotolewa ni kuwa boksi lililokuja na hizo karatasi za wagombea wa hizi sehemu mbili zilikuwa zimesema ni Mombasa na zina label za watu wa Mombasa, lakini zikifunguliwa ndani karatasi yenyewe zina wagombea wa sehemu ya Kilifi. Sasa ikawa muda hakuna tena, ikabidi wa postpone kurekebisha hiyo, na wale wagombea wa sehemu hizi mbili wote wameraise malalamisho katika pati zote mbili, wameraise concern, wakasema hapa kuna smell, kuna kitu hapa, there's something fishy, kwa sababu kama ni hivyo tutafanya auditing.
Listen kidogo kaka Abdulatif, listen kidogo kwamba unakubali na Beti, nafikiri anaona hichi kitu unachokizungumza, kwa sababu wewe mwenzetu kidogo na experience, ni Mkenya tumeambiwa hapa. Sasa kama umekubali, unaona kabisa kwamba paka kinatokea hicho kitu, ina maana tayari kuna picha ishatengenezwa, kuna mchezo umetengenezwa, either Raila au William Ruto, kwamba kuna mchezo wameutengeneza ambao wanataka waufanye ama uko katika activities yao ya kufanya.
Okay, unaweza kusema hivyo in a simplistic approach, unaweza sema hivyo, lakini ukiangalia holistically, yani kama ni mchezo basi wote wataathirika, kwa sababu unajua mtu ashajiprepare psychologically, anaenda kupiga kura siku moja. Remember, mtu ana queue, anakwenda anafunga foleni siku nzima. Kwa hivyo yeye amejitolea ile siku nzima, ashajitolea mwanga kwa mimi nitaketi hapa mpaka nipige kura. Sasa imagine uje uambiwe kuna kura fulani unatakana uje urudie uje upige. Of course voter turnout itapungua. Sasa kama ni mchezo ni hapo. Wana play psychological game ili wapate advantage ya turnout wao, yani wenzao wale wafuasi wao ama voters wao wajitokeze kwa wingi, au wengine watakuwa wamegive up, labda useme hivyo, lakini something very difficult to gauge, sababu imeaffect wote, si mtu mmoja, imeaffect wale wahusika wote wawili. That is one. Kuna jambo nilikuwa nataka kulielezea kuhusiana na uchakatuzi na kuibiwa kwa kura, lakini kidogo nitaenda mbali kidogo, mtaniwia radhi nieleze kitu. Kenya, sijui kama nyinyi mna experience the same kama Kenya, lakini Kenya, ku elections za Kenya, uchaguzi wa Kenya is a matter of life and death. Ili mafahamu litambue, liwekeni katika akili yenu, asiwaambie mtu mwingine mambo tofauti na hivi ninavyowaambia. Kenya is a matter of life and death when it comes to elections. And the reason being, mostly a major reason ni kuwa kuna a lot of things at stake. Watu wameinvest, mtu amegharamika, mtu amespend karibu half of his wealth kwa kampeni na nini na nini na nini, so anataka kuregesha hizo pesa. Imagine out of nowhere I lose everything just like that. It's very difficult to let go. So ukishatambua hilo, mtu hawezi kukubali kirahisi rahisi tu, hata kama ameshindwa kihalali, hawezi kukubali tu, lazima atafanya mbinu, ajaribu ku leverage something. Nitawapatia mfano, imetokea hii election, kuna sehemu kunaitwa Kimilili, sehemu za Western huko, kuna mbunge incumbent mbunge anaitwa Didmus Barasa, amemshoot aide PA wa mpinzani wake, amemua hivi, anatafutwa, kuna manhunt yake anatafutwa. You can imagine, yani, mtu anaua just because ya kura. Now huyu ni MP. Now let's come to presidential. This how kura zinaibiwa. Let me share with you something. Nitatoa case study ya 2017. NASA ambao ndio ilikuwa coalition ya upande wa Raila walikuwa wana parallel system ya kutally zile kura zao. Kwa mujibu wa tallying zao, they were winning with a margin of over a million votes. Results zilipokuwa declared, Jubilee wameshinda na Raila wakaenda kotini, wakapeleka petition, na kuna hiyo legal dispensation wanaruhusiwa, wakapeleka petition, wakaenda na ma evidence mengi sana, books and books and books of petition, pamphlet zile.
Katika uamuzi wa Supreme Court, kwenye main argument waliotoa Supreme Court kama verdict, wamesema the process itself was not valid, yani it was flawed ile process, sababu wanasema election is not an event, election is a process, not an event. So ile process yenyewe, it was proven kwa the process was flawed. How was it flawed? Sasa kwenye nitty gritty sasa wakatoa zile clauses. One of the reason wamesema it was flawed ni kwa sababu the tabulation katika electronic system na transmission of election result electronically ilikuwa haimatch na physical tabulation, yani zile the physical copies zina read namba nyingine, electronically what is transmitted electronically ina read tofauti. Sasa ndio maana kukatolewa verdict kuwa hiyo server ifunguliwe so that we ascertain hiyo namba iliyo submitted, iliyokuwa transmitted ni ya halali na ya match hii ya physical ama ni vipi, kwa sababu hata ulikuwa ukiona, kwa sababu walikuwa IEBC wana air, yani wana stream live, ulikuwa ukiona kuna wakati zile namba, kuna algorithm imetumika, namba ina multiply by let's say 15 times or 15,000. Hiyo ndio margin inaongezeka. Mtu ataweza kupredict what is the next tabulation, sababu ilikuwa inaongezeka hivyo. Akasema hapa kuna mchezo umechezeka. Supreme Court wakatoa judgment, wakasema server zifunguliwe. Sasa hapo kwenye server zifunguliwe, hapo ndo kuna mtiti sasa. Kumbe it came to be realized kwa sababu kulifanyiwa auditing, wakaja wakarealize kumbe the company ambao walikuwa assigned, walipewa hiyo tenda ya ku run their server ya IEBC, kumbe they were in collusion with one of the parties, sehemu ya upande wa kina Uhuru, na ndio maana walikataa kufungua hizo server because wale watu wa NASA walisema tufungue server tu count, let's go to the server, tufungue backend tuangalie, kwa sababu kule ndo kuna raw data yenyewe. Wakienda wakiangalia, hakufunguliwa in short. So definitely you will sense kuwa hapa kuna wizi umefanyika. That is one. Mwisho kabisa, physically how elections zinaibiwa, especially kwa nchi kama yetu, kwenye zile polling stations, remember kuna IEBC officials, kuna wale presiding officers na returning officers, then kuna polisi, kuna watu wa DCI wako pale, alafu kuna wale agent wa kila party ambaye anahusika na ile election nayo, kila mmoja anakuwa assigned party wao, yani an agent. So what usually happens ni kwenye kuhesabu zile kura. This is what usually happens. Sometimes agent amezembaa kidogo, amezembea kidogo, labda ametoka nje kwenda kutafuta kula, anafungiwa mlango. Agent wa ule mpinzani anabakia, wanabakia wale agents wa the other party. Alafu kama watu wako na, tuseme kama hiyo party iko na good rapport with the government side, wana deploy polisi. Polisi ni government. Inapigwa simu kutoka kwa wakubwa, the so called the big guys, wanaambiwa bana, now you have a window, we have a window like 10 minutes ama 15 minutes, fanya mchezo. So kama zinaangaliwa zile na the way hizi karatasi zilivyokuwa printed ni triple carbon, yani ukikata yule anayekuja kucast ile vote yake zinabakia zile blueprint ya copy kwa hivyo zinavyokauntiwa zinakauntiwa zile zilizoko ndani na ile blueprint. This what usually happens. Jamaa wanachukua zile kitabu kizima because they don't want to leave any traces. Hiyo ni namna moja wanaiba. Kitu cha pili, ikipelekwa kule IEBC ambao the National Tallying Center ambao ni Bomas of Kenya, huwa inatakikaniwa zikuwe counted pale on a public area arena pale wazi wazi, lakini haifanyiki hivyo. Kinachofanywa zinapelekwa katika rooms. Ndio maana nakwambia mtu anaweza kudeploy government machinery akatumia NIS. Wale watakao kuingia kwenye ile room sasa, you don't know who these people are. Anaweza vaa koti ya IEBC na kumbe is an intelligence guy, na kwa kuwa intelligence ni government, atapigiwa simu tu, do your thing. Jamaa anachekechua, anafanya mchezo ambao na they are trained to do these things na they take less minutes kwa sababu these are things being done professionally, na hivi ndivyo kura zinavyoibiwa. Sasa ukisema haiwezekani kuibiwa, my brother, sema tu these elections now after hii the constitution ya 2010, it has become more difficult to steal, lakini still mtu akitaka kuiba anaweza tu kuiba, especially ikiwa una government machinery. Remember, ukiwa na government machinery una unlimited resources.
To do whatever you want to do. Mi nashangaa nyinyi mwashtuka na Kenya, mwasema haiwezi kuibiwa, wakati nyinyi wenyewe mna mfano wakati CCM wanapoenda kwenye elections. You know this thing. I don't even need to tell you guys. CCM ni mfano mkubwa sana nyinyi. Na I'm sorry kama nitawakwaza wana CCM, lakini this is something common knowledge. You don't need pia rocket science knowledge to understand this thing. CCM ni government. It's as simple as that.
Mimi nafikiri hayo majibu yangemfaa sana kaka Beti, maanake Beti ndo alikuwa anabishabisha kwamba anaona kama election ya Kenya haiwezi kufanyiwa hujuma, lakini nchi za Kiafrika chache sana ambazo zimedevelop ambazo by election haziwezi kufanyiwa hujuma ni nchi chache sana, tofauti na nchi za East African. Kwa hiyo kakaangu Beti bahati mbaya amemove, ila angekuwepo angeweza kuimagine kupata picha fulani. Mimi nashukuru kwa kuweza kutuelezea na kuweza kutuambia baadhi ya majambo.
Unaona kaka Salim, unajua ukitaka kuangalia utaratibu uliopo kwenye hizi chaguzi zetu zote hata ya Tanzania, yani wizi unatokea sana sana. Kuna mambo mawili naweza nikasema mimi. Jambo la kwanza, kwenye vituo wizi unatokea kwa sababu ya ambavyo mimi sasa nimeona sababu ya njaa za wale wa mawakala wa vyama vingine. Kwa mfano kuna kituo kimoja cha Pamba hapa, kituo cha Pamba Mwanza, wale jamaa hawakupewa hela ya kula mchana, sawa. Kwa hiyo walichokifanya wale mawakala wa CCM wakawaita kuwakaribisha chakula wale mawakala wa vyama vingine ambao kimsingi hawakuwa na bajeti ya kula. So unajua vyama vingine hawana hela ya kutosha, kwa unakuta watu wengi wanajitolea kwamba bana, mimi basi nitafanya hiyo kazi kwa kujitolea kabisa. Lakini kwa CCM unakuta kuna fungu kabisa limetengwa kwa ajili ya watu wao, na unajua loyalty bongo hapa inanunuliwa na pesa. Kwa hiyo wale mawakala wakienda wakipewa chakula huko, kwa mfano chakula tu, wanakuwa at ease. Kwa hiyo huku sasa matokeo kama hivyo sasa kura zinaweza zikaandikwa tofauti. Mwisho wa siku wao wakihesabu pale kituoni nini, matokeo yanabandikwa kwenye ukuta, matokeo wao wanakuwa wanaridhika kwamba haya ndio matokeo halisi, lakini unakuta tayari yamefanya nini, yameshachakachuliwa. Lakini kuna vituo vingine unakuta matokeo yanayoandikwa ni halisi kabisa, ila kinachoenda kutokea sasa, hiyo ni mfano wa kwanza wa wizi unatokea wapi. Sasa kwenye vituo ambavyo unakuta matokeo yaliyotokea ni halisi na mawakala hawakupata shida yoyote au changamoto yoyote, shida inaweza kutokea wapi? Kwa wale wananili wasimamizi sasa wa mwisho ambao unakuta ni wakurugenzi wa halmashauri, kwa sababu kura zinatoka pale zimeshahesabiwa, zimeshafungwa pale, zimekuwa sealed, zile form zimeshajazwa, zile form zimewekwa kwenye bahasha, zinaenda sasa kule jiji. Zikishaenda kule jiji sasa, wale wakurugenzi wameshapata matokeo, unakuta wameshapata matokeo in advance kabisa kwa matokeo ni yale yale haya. Wakishajua kwamba hii sehemu labda ya Chadema wana nguvu sana, bahasha nzima inabadilishwa. Yaani bahasha ya matokeo ambayo halisi yametoka kwenye vituo haisomwi, inasoma bahasha ya matokeo ambao wameandaa wao. Na halmashauri pale unakuta kiongozi pale sina ile ni mkurugenzi wa halmashauri ambao kimsingi unakuta amechaguliwa na rais kwa Tanzania, na rais kwa wakati huo anakuwa ni mwana CCM. Kwa hiyo unakuta sasa hapo ndio changamoto kwenye system yetu ya Tanzania. Lakini kwa system ya Kenya, kulingana na katiba yao walionayo, wale watu ambao wanasimamia uchaguzi sio waajiriwa wa serikali, kwa maana ya yani wateule wa rais kama ambavyo iko hapa kwetu. Kwa kidogo hiyo inaleta tena walau nafuu au afueni kwenye kuwa na hakika ya matokeo kwamba uchakachuaji unakuwa ni kidogo. Kwa labda uchakachuaji, mimi nadhani sasa kwa Kenya uchakachuaji labda utokee kwa ile namna nyingine, labda mawakala wahongwe, mawakala upande wa pili wahongwe, kwenye ujazaji wa fomu wakubaliane na wale mawakala wa chama ambacho kinahonga. Kwenye hiyo scenario pia naamini kabisa scenario, wapo watu ambao sio waaminifu. Kwenye scenario kama hiyo inaweza ikafanya nini, ikatokea. Otherwise naona ukija kulinganisha aina yetu ya namna tunavyoendesha uchaguzi na Kenya, Kenya wana nafuu sana sana sana. Nafasi ya kuiba Kenya inakuwa kidogo ni ngumu. Sisemi kwamba margin haipo kabisa, kwamba huwezi kuiba, lakini inaweza kuwa ni ngumu sana kuiba Kenya kuliko kuiba kwenye nchi kama zenye mfumo kama wa kwetu sisi Tanzania.
Asante kaka, umesaidia kitu kwamba wakati mwingine wizi unategemea na mawakala, lakini pia ndio tuseme kwamba umakini wa mawakala, kwa sababu wakati mwingine hata zile ballot paper zile zinazobeba zile ballot paper, zile box ama zile bahasha zinakuwaga mbili mbili. Sehemu ambako wanajua chama fulani kina nguvu, wanaweza wasihesabu matokeo halisi yaliyopigwa kura, ila wakaja na ballot paper yao nyingine wakawabadilishia, nyinyi mkahesabu ile ambayo wamepiga kura wao. Hilo lipo na mimi nimewahi kuliona kwa sababu nimewahi kusimamia baadhi ya vituo uchaguzi kuona.
Salim,
Yeah.
Salim, wewe mwanasiasa, mimi nataka nikuulize swali. Nikuulize?
Uliza, tunakusikiliza.
Yes. Mimi sijui ni swali, sijui ni nini, lakini hauoni kwamba let's say hata kama inakuja tume, labda itakuja katiba mpya na itakuja tume ya uchaguzi, lakini mimi nadhani kwa mawazo yangu, hauoni sasa kuna umuhimu pia wa hivi vyama vya siasa vinavyoingia kwenye uchaguzi viwe na vyenyewe vimejipanga kifedha, yani na kuachana na ile lialia kwamba kusema kwamba tunakuja kuwapigania nyinyi wenyewe, kwa hiyo inabidi nyinyi wenyewe mjitoe, lakini na wenyewe wajue kwamba siasa ni kama biashara, kwa sababu hata wanasiasa wenyewe wanatupambania, lakini kwa namna moja au nyingine ni wanafight kwa ajili ya maslahi yao, lakini na wenyewe pia waweze kupata chochote. Sasa mimi nadhani kwa uchaguzi wa Kenya ni kama tunapata somo kwamba ukiangalia the way wanasiasa walivyojipanga, matumizi ya fedha, na sio tu Kenya, unaona hata ukiangalia uchaguzi wa nchi zilizoendelea kama Marekani, wapi watu wanafanya fundraising, yani mtu anaingia kwenye uchaguzi watu wameshajipanga. Hii itaweza kusaidia sasa hata hivi vyama vya siasa, kwa sababu ukiangalia kwa vyama vyetu vingi sana vya siasa vimekuwa vikiingia kwa kutegemea huruma, I mean, huruma ya wapiga kura, kwamba mawakala, jamani, tunawapigania nyinyi wenyewe, nendeni mkatupambanie, msimamieni, msiondoke na nini. Na mwisho wa siku unakuta wale mawakala inakuwa ni rahisi, kwa sababu ndio hawana chochote. Kwa mtu akija labda akiwapa fedha na nini, inakuwa ni rahisi sana kushawishika. Mimi nafikiri hii uchaguzi wa Kenya unatupa somo kwa vyama vyetu vya siasa kwa Tanzania kwamba vinavyoingia kwenye uchaguzi, yani waingie kama wanakwenda kufanya biashara, business, na sio kwamba tunakuja kuwapambania sijui watu mjitoe na nini. Yani waingie kama wanaenda kufanya biashara, wainvest kama ni fedha wakati wa kampeni, walipe kwenye zile timu zao na kila kitu. Sasa katika mikakati ya kupata fedha sasa ndo either wawe wanafanya fundraising au kama watakopa, watashirikiana na wafanyabiashara kama wanavyofanya vyama vingine. Hii kwa namna moja au nyingine inaweza ikawasaidia na kuwapa uimara wakiwa kwenye nani, kwenye field wakati wa kampeni na hata wakati wa kipindi cha uchaguzi. Sijui nilikuwa nafikiri hivi.
Asante kaka kwa swali lako zuri, lakini shida ya Tanzania, rasilimali fedha inaweza isi make sense sana. Ni tofauti, Tanzania ni tofauti na Kenya na baadhi ya nchi zingine. Tume ya Kenya ni tume huru, lakini tume ya Tanzania si tume huru. Kwa mfano, kiongozi anayekwenda kuteua tume, anayekwenda kumteua kamishna mkuu wa tume au mwenyekiti wa tume ni rais.
Salim, hapo nilikuwa nimeassume kwamba tayari katiba mpya imepatikana na tume ya uchaguzi inakuwepo hiyo ambayo inayohitajika.
Listen, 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 listen. Yani unaassume kwamba baada ya kuwa tumeipata katiba mpya, au sio?
Tumeipata katiba mpya na tumeipata tume. Sasa kuna umuhimu pia na vyama kubadilisha mikakati yao.
Sasa hiyo tukishapata katiba mpya inawezekana. Na mimi nilikuwa nakuja kwenye source ya rasilimali fedha, nitaka nikutolee mfano. Kwa mfano jimbo la Hai, jimbo la Mheshimiwa Mbowe. Unataka kuniambia Mbowe hakuinvest pale, lakini end of the day sikanyang'anywa. Lakini nitaka kutolea mfano uchaguzi wa marudio wa Maulidi Said Mtulia uliofanyika Kinondoni. Kwa mfano kata ya I mean Kariakoo pale Idrisa, sanduku lilihama karibuni kilomita 100. Lilihama kabisa kutoka kwenye kituo cha kupigia kura likaenda nje, alafu baadaye likarudi na likapokelewa na likahesabiwa. Unaona, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Shida ni kwamba kinachotusumbua sana sana ni swala la constitution, kwamba katiba yetu hairuhusu mfumo wa multi party system, unaruhusu mfumo wa chama kimoja, na ndio maana chama kimoja kina tuconfirm tunapokuja kwenye uchaguzi kinatengeneza mazingira ya chenyewe, yani kuonekana kwamba kinashinda, yani kinatengeneza ule uhalali, ile legitimacy isiyokuwa halali, kwamba hata ukawa na fedha Lakini wao wakitaka kukunyang'anya, wakitaka kuamua watakifanya, watakifanya tu. Kwa mfano, unaweza ukawa na mawakala ukawapa pesa nzuri, ukawatengenezea mazingira mazuri, chakula fresh, lakini wao watakapoamua kutaka kutengeneza mazingira ya kuiba katika kituo hicho, wataiba kwa aina yoyote ile, aidha kwa mabavu au kwa aina yoyote ile, lakini wataiba. Kwa shida inakwenda kwenye katiba na si rasilimali fedha. Katika swala la kuwekeza, mimi nafikiri tunawekeza sana, hata wapinzani. Kuna baadhi ya majimbo tunakwenda na watu ambao wanakuwa na rasilimali fedha ya kutosha kuhakikisha tunakwenda kushinda, tunaweza tukashinda, lakini end of the day yanatokea yaliyotokea, yanafanyika yaliyofanyika, na wao wanaweza kushinda. Unaweza kukuta mgombea wa chama tawala hana rasilimali fedha ya kutosha kuliko mgombea wa opposition. End of the day mgombea wa chama tawala anashinda kwa njia zao. Kwa hiyo mimi naona tungetafuta, tungekuwa tuna uwezo kama opposition kuwajengea experience kubwa hawa mawakala ambao wanakwenda kutuangalizia vituoni, lakini pili kutengeneza mazingira na mifumo ya kuweza kudhibiti wakati wa matukio ya uchaguzi kura zetu zisiweze kuibiwa na kuwa care sana katika kutazama kila njia, kila nyanja, namna ya vitu vinavyokwenda. Kwa mfano, ndani ya kituo cha piga kura kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie na kuna baadhi ya watu hawaruhusiwi kuingia hata kwa nafasi zao. Kwa mfano, mgombea anaruhusiwa kuingia kukagua kila kituo ambacho kiliko katika zoni yake ambayo anagombea. Let's say kama ni kata, basi kama ni diwani, vituo vyote vya kata hiyo anaruhusiwa kuingia, au kama ni mbunge, vituo vyote vya jimbo hilo anaruhusiwa kuingia kukagua namna ya zoezi linavyoendelea. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya watu ambao hawaruhusiwi kuingia kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa hapa kwetu wakati mwingine huwa wanalazimisha. Kwa mfano, sikumbuki vizuri, ila nafikiri hata mkuu wa wilaya haruhusiwi kuingia kwenye chumba cha kupigia kura. Sasa anaweza kaja mtu ana gate pass yake, analazimisha kwamba mimi mkuu wa wilaya nataka niingie niangalie. Unaingia kufanya nini? Mimi nakuamini vipi wewe? Je, fomu inaonyesha kwamba wewe unaruhusiwa kuingia kwenye kituo? Au anaweza kaja askari ana nyota nyota zake na nini, analazimisha kisa yeye ni polisi au nani, analazimisha aingie kwenye kituo hali ya kuwa yeye si muhusika wa kuingia kwenye kituo. Kwa hiyo wakati mwingine hivi vitu vinapelekea kwenda kuharibu mfumo mzima mchakato wa upigaji wa zoezi la upigaji wa kura na kwenda kutengeneza ghishi. Kwa mfano, uchaguzi wa 2020 Kinondoni, nafikiri ni Biafra pale, wakina Halima Mdee walikamata baadhi ya kura nakumbuka, ambazo zililetwa na watu ambao walidai wao ni mawakala, nafikiri ni mawakala wa nje ya kituo, lakini walikuwa wanalazimisha kuingia ndani. Baadaye walikuwa wamebeba beba mabegi, watu wakawashuku, kuwasachi wakakuta kuna kura feki. Lakini angalia sasa, baada ya kuwa wamewakamata wanakula feki, end of the day wakawakabidhi mikononi mwa polisi wakiamini kwamba wako katika mikono salama, lakini ikaishia kuwa wamewakabidhi katika mikono salama ya polisi, lakini end of the day hatujaona, na inaonekana wale watu walikuja wakaachiwa mbele na hakuna kilichotokea. Kwa hiyo unaona kuna shida kidogo hapo. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana wa nchi za nchi kama Tanzania na nchi kama Kenya au Malawi au Msumbiji, namna ya tume za uchaguzi zinavyoendeshwa. Nilikuwa nasikika, mnaona kama wote mko kimya au nilikuwa nazungumza peke yangu?
No, tunakusikia kaka, nasikika loud and clear.
Kaka, naweza nikachangia kidogo kama mko kimya,
Ya, unaweza ukaendelea.
pengine nahitaji nani ya moderator, sije nikavamia sehemu bila ruksa moderator. Kaka Ernest, kama nitachangia kidogo nitashukuru. Moderator ameenda likizo.
Nafikiri chini kuna watu.
Kidogo kaka Kuani, samahani kidogo kaka Kuani, yupo hapo. Kwa hiyo nadhani labda aendelee tu kama wengine wapo, kwa sababu naye ni moderator, aendeshe mjadala. Asante.
Kutoka Canada, nimemsahau jina lakini aliwahi kusema the leaders we have ama the leaders we choose to lead us, it's a reflection of the whole society.
Wale walioko katika mamlaka leo ambao tunawapigia kura tuwachague, inaonesha taswira kamili ya society tuliokuwa nao sisi. Sababu kuna principle ya economics inasema garbage in, garbage out. Whatever inputs you put in is you should expect the similitude of an outcome. Huwezi kupanda maharagwe utarajie nyanya. That's impossible. That's being absurd. Kwa hivyo ikiwa mumejikuta mko katika hali kuwa muna wagombeaji ambao they are all evils, so the only thing sasa unajipoza nao, unasema you select between the two, the lesser evil between the two. Unaangalia who is a lesser evil here. Sababu kama sasa hivi tumejipata katika fix, na inasikitisha sana because Kenya kuna watu ambao they can lead, yani kuna watu ambao they are ni watu ambao ni wasafi, they don't have any corruption cases, people with high integrity, watu ambao they have ideas how to run this country and how to change for a betterment. Ni watu ambao they are proactive, they can put their ideas into action. Tapa mfano mmoja, even though jamaa kidogo na wazimu wazimu, mtu kama huyu Miguna Miguna who has been exiled in Canada, that guy ukimsikia, he's smart, he is smart, the guy has integrity, the guy is sharp, and he has proven to us that he can overturn an idea into an implementative action. He can turn that idea into an action plan na akaitekeleza. But ndo nasema wale viongozi tunawachagua is a reflection of society. Kwa nini hatukumpa chance tumchague Miguna Miguna and his likes, the likes of PLO? He ran for an MP in Westlands, hakupewa kura, na alisema wazi, akasema mimi sikupewa kura kwa sababu sikuwa si dish out pesa, nilikuwa naenda naongea na watu na engage.
Kaka amepotea, nadhani mtandao umemchukua labda. Naona mende
Kaka kama nimekusikia kaka Kuhani, asante. Mimi nilikuwa nafuatilia request yako kwamba kama kaka Mende, hii ndio tatizo la kuwa na chumba kimoja kina moderator mmoja, kwa sababu hatuwezi tukamfanya, hatuwezi tukamwadhibisha na hatuwezi tukaendelea. Sasa sijui tufunyie wenye uzoefu wa haya mambo, Baba King, Ole, kaka Kuhani, Daudi, of course my brother CY na Godfrey. Katika hali kama hii tunafanyaje? Mtu yoyote jamani azungumze, mtu yoyote yule azungumze.
Tunafungua rumu mpya kama tuna
Inabidi ipigwe freestyle. Zamani mzee wangu nimetoa tu jibu la haraka haraka, sio kama liko sahihi. Sasa tupige freestyle
Oh yeah. Sasa hivi hapa tunakuwa ni freestyle.
moja baada ya mwingine.
Maana naona brother Abdulatif kanyakuliwa na Mr. Ruto.
Nadhani mzee wangu utuongoze, mzee wetu ya tuongoze, sio mbaya, freestyle.
Mimi nitajaribu kaka Kuhani, lakini sio no, kwa sababu unajua kama kwa kuwa mimi sio moderator, kuna watu kama sio Baba King, kuna watu Wanajiita wao, ngoja nisiseme majina. Baba King is a good guy, he is my friend, lakini kuna watu wanaweza wakaja wakafunga hiki chumba, na kama hiki chumba replays ziko on, ni kwamba baadaye sisi wengine tuliopata umri tunaweza tutaka kurudi tusikilize. So I have no problem kuendelea sasa hivi, lakini hii haina guarantee yoyote. Labda niseme tu naweza nikafanya hivyo mpaka Kaka Mende atakaporudi, atakapokuja, kwa sababu yeye ndio moderator yetu kwa sasa hivi. So okay, ngoja kaka Kuhani, hebu endelea, ulikuwa unataka kusema nini?
Mimi nilikuwa tu kwa sababu mzee wangu nani alikuwa nani Abdulatif, unanisikia mzee wangu yaya? Yeah, yani nilikuwa tu najaribu tu.
Sorry, sorry, nakusikia vizuri sana. Na Abdul Latif alipokuwa ana present mada yake kwenye kile chumba kingine, yani nimeandika hapa pages mbili za unaweza ukafikiria of A4 or just a letter quality. Nimeandika pages mbili za kupinga alichokuwa anafanya, lakini hii ilikuwa ni kwenye mambo ya malaya au ngono na biashara yake. Sasa nikaona kwamba tulipokuja hapa tukaanza kuzungumzia mambo ya siasa, nikaonekana nikajifikiria, sio kwamba nilionekana, nikajifikiria kwamba nitakuwa mtu mmoja mpuzi sana kama watu tunazungumza mambo ya maana ya siasa, alafu mimi naambia turudi kwenye mambo ya ngono. Hii hata ndugu zangu ambao wananipenda kidogo wangenifikiria mimi kama akili zangu sio nzuri. So kaka Kuhani, bado tuko kwenye mimi sasa hivi niko hapa naangalia channel ya Kenya na naangalia marudisho ya kura. Labda niseme kitu kimoja na baada ya hapo nitawaomba ndugu zangu, mtu yoyote actually aingilie, kwa sababu nyewe you are equally politically savvy ya kuweza kunijuza, kwa sababu sasa hivi naangalia hapa kwenye matokeo ya Kenya kwenye television, nime tune in kwenye NTV na ndio naangalia sasa hivi na namuona Raila anaongoza, lakini ni ile inaitwa paper thin margin, yani anaongoza kwa upande mdogo sana ukifananisha na kura nyingi Afrika, kwamba yule mgombea mtarajiwa anapata almost 90%. Sasa hivi namwangalia Raila, yani Raila ana katika hii channel unayoangalia sasa hivi ya NTV inaambia kwamba Raila ana kura 5,065,000, wakati ambayo ni kama 51.2% au .16, ngoja nisome vizuri ya. Alafu unamkuta anayemfuatilia au wengine hao tuachilie mbali. Actually nimempenda yule jamaa, yule profesa mwenzangu anataka tulime bangi. I really like him, lakini ukimwangalia anayemfuatilia Raila ni Ruto. Ruto ana kura na katika hii channel unayoangalia mimi sasa hivi naangalia channel ya NTV, ana kura 4,767,648. Yeye ana 44%. Kama tukifreeze kila kitu sasa hivi, then rais mpya wa Kenya atakuwa ni Raila, nataka niseme Raila Obama, no. Ni Raila, ni Raila ndiye atakayekuwa rais mpya. Sasa hii ina maana gani? Swala actually mimi nishazungumza hapa earlier ni kwamba pengine sidhani hii namba nayokupa sasa hivi wala usiishikilie vizuri sana, kwa sababu kuna counties nyingi bado hazijaingiza tallies zao. Kwa hiyo inawezekana kabisa Ruto akawa ndio rais wa Kenya. Lakini hata kama Raila Odinga, nani, hata kama yeye akiwa ndio rais, mimi naangalia pia matokeo ya viti vya ubunge na ugavana, na honest to God, huyu jamaa wa UDA Bwana Ruto, chama chake is cleaning up, yani yeye ndio anapata watu wengi sana. Sasa hii itakuwaje? Fikiria Tanzania. So sahau Kenya sasa hivi, fikiria sisi tuko Tanzania, tunafanya uchaguzi, alafu CCM inaongoza katika urais, lakini CCM inapoteza kwenye ubunge. Hii ikimaanisha kwamba tunapokwenda bungeni, majority ya bunge itakuwa ni upinzani, na pengine waziri mkuu atakayechaguliwa atakuwa ni upinzani, na kwamba kutakuwa na siasa za kuvutana kiasi cha kwamba kwa Tanzania sijui tutafanya nini, kwa sababu sisi tumezoea tuna chama kimoja tu, hicho ndio rais ni huyo huyo, bunge ni hilo hilo. Lakini sasa hivi kama mambo yanayotokea Kenya sasa hivi yangekuwa yanatokea Tanzania, ina maana kwamba sera zozote zile Magufuli ambazo angeweza akazipitisha zingeweza kupingwa na bunge, kwa sababu bunge lina watu wengi kutoka kwenye chama pinzani. Let's think about that, kwa sababu hiyo ina implications nyingi sana. Implication ya kwanza ni kwamba CCM kwa mfano sasa hivi, I'm honestly sitaki kuwatoa kwenye uchaguzi wa Kenya, nataka niwaambie tu implications ya kinachotokea Kenya sasa hivi. Kenya hawana matatizo kwenye hivi vyama vyao vyote ni vyama vya kibepari, lakini Tanzania CCM wanasema wao watafanya democratic socialism ambayo tunaweza tukaizungumzia baadaye ina maana gani. Lakini kama rais ni wa CCM lakini wabunge watunga sheria ni wa upinzani, hatuwezi tena kushinikiza hiyo sera au siasa ya kijamaa ya CCM. Let me put it that way. Hatuwezi tena tukashinikiza hiyo. Yani hiyo sio kitu kibaya, actually ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu hiyo sasa itatu engage sisi wote kwamba kuna tofauti hapa kati ya rais anataka nini na bunge linataka nini, na pia tutakuta kwamba maamuzi ya bunge yenye utata yatapingwa na tutakuwa na nafasi ya kuzuia sera mbovu za chama tawala. This is really good actually. Mimi naangalia haya matokeo ya Kenya, nasema I thank God this is happening. Pengine na sisi tutapata kitu kama hicho Tanzania, kwa sababu ukishakuwa na upinzani mahiri sasa hivi angalia hawa sio kama kura za zamani kwamba mtu ana 98% win ya chama kimoja. No, hii ni very balanced, na mpaka sasa hivi karibuni na saa 0 hatuna uhakika nani atakuwa rais wa Kenya, lakini tuna uhakika nani atakaye control bunge na magavana wa Kenya. Hii ni chama cha Ruto. Mimi hawa ni wanahitaji wanajiita UDA. So I mean, kutakuwa na dynamics gani? I really wouldn't like kumwona Ruto awe ndio rais. Sio kwamba namchukia Ruto, lakini kama bunge limekuwa controlled na Ruto na yeye akawa ndio rais, tunarudi kwenye modus ya nani ya Tanzania, na I would like to see mambo yanayojishikiza au mambo ambayo yanashindana hivyo kwamba Ikulu sio lazima kwamba ina dictate bunge na magavana. So ngoja niachie hapo, nimeshazungumza kwa muda mrefu, ngoja niachie hapo, lakini niwaambie kwamba jamani, ndugu zangu, tuangalie vizuri sana kinachotokea Kenya. This is really a lesson to be learned kwa sisi ambao tuko Tanganyika. Asante. Au Tanzania. Sama. Moderator, ngoja nikurudishie, mimi ndio moderator, lakini ngoja nimrudishie moderator mwenzangu au aliyekuwepo hapa sasa hivi, kaka Kuhani, yeye ndiye alinipa nafasi ya kuzungumza. Ngoja nitafute miwani yangu ya, lakini ngoja nimuulize kaka Siwa maji. Kaka Siwa yupo? Yeye pengine hayupo. Ngoja nimuulize kaka Ole. Baba King, nakuja kwako. Kaka Ole, unasemaje? Watu ni wagumu hawa jamani, yaani hamsemi kitu.
Sasa mimi kijana wako niko hapa kidogo, nitikie nichagize kidogo.
Sasa kaka Okay, endelea sana, endelea kaka.
No, mzee wangu, yaani wewe nimesema, unajua tunasema ukubwa ni kila kitu, na wewe mzee wangu sio kama ni mkubwa kwamba wewe pia ni mwanazuoni. Kwa hiyo niliposema nilikupatia kwamba ni freestyle kwamba ndio tuongoze, na unaona hata watu wengine wameangusha gari, wanasema kwa lugha za kimjini. Kuna ndugu zetu hapo naona hata tungependa tena, kwa sababu leo tuko katika, sio leo, yani jana na yani uchaguzi wa Kenya, mzee wangu Yaya, kwamba unatoa picha pana zaidi katika demokrasia kubwa ya katika nchi za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu kwa ujumla. Kwa hiyo yani ni sehemu kubwa sana kujifunza. Kwa hiyo hata ndugu zetu hapa chini nasikitika kwa sababu tunazungumza freestyle kwa sababu hatuna uwezo wa kuwapandisha, na mimi pia imenisikitisha mno mzee wangu yako, kwa sababu hatuna namna, kwa sababu moderator ambaye alikuwepo hapa Abdulatif alikuwa ameongea mambo mazuri sana Hamid mno. Mimi mwanzoni sikuwepo, lakini synopsis ya pili ambayo ameitoa kwa kweli ilikuwa ni shule kubwa mno nzuri. Yaani tamani endelee kuwepo hapa katika ile baada ya mimi kuweka chagizo langu naye alivyoingia amefanya very good comprehensive analysis Abdulatif. Kwa hiyo ametoka, nadhani imekuwa ni shida, nadhani mtandao pengine hatujajua sababu zingine, lakini Brother Mende pia tunaona hapa sasa hivi na mwenyewe hatumsikii, huenda amezidiwa, sababu usiku ni mwingi, hatujui yuko sehemu gani. Huenda pengine unajua usiku ukisha kukupitia na usingizi ni kitu tofauti zaidi, hatujui. Kwa hiyo ndio nikasema mzee wangu tuweke freestyle, lakini unaweza kujua tuna dominate sisi wawili watatu au mimi na wewe tu, wakati ndugu zetu wengine huko wanasikika kama nani tu, kama nani, kama speaker fulani. Mimi mzee wangu kwa sababu sikuwepo, sorry.
No, mimi nilikuwa nakubaliana na wewe tu kwamba tuendelee. Mimi kwa sababu siku nzima nilikuwa nafanya vitu vingine, nikaingia hapa nikamsikiliza kaka Abdul Latif alikuwa anazungumza kuhusu sera za umalaya na nini, na nilitaka kuja kumvaa full court, lakini amekimbia. So yani hiyo ni yangu na mimi na kaka Abdul Latif akisharudi, lakini nafikiri wewe na mimi kama hakuna mtu anayetaka kuchangia sawa, lakini wewe na mimi tunaweza tukazungumza. Sema ndugu yangu, mimi hiki nilichokisema wewe unasemaje? Halafu niseme kitu kimoja kwamba kama kuna mtu yeyote hapa juu, hii inamaanisha kwamba Mende pengine amelala saizi Tanzania ni usiku. Kwa hiyo akiamka akisikia tunazungumza, tutampigia kelele aje azungumze. Siwai ndugu yangu, yeye pia ni usiku mrefu Uingereza. Baba King wala asitafute sababu, kwa sababu Baba King yuko almost time zone moja na mimi, kwa hiyo yeye anapaswa kuwa macho na atie neno hapa. Kaka Ole na kaka Daudi, mnaruhusiwa kuingia wakati wowote, huhitaji kuomba ruhusa. Wewe ingia tu tuzungumze, ili tufute muda, tuwalete watu wengine ambao ni analysts wazuri wanaweza wakatupa mchakato wa mambo yanayoendelea. Kaka Kuhani, na kurudishia wewe mic.
Kwanza nikushukuru sana mzee wangu. Ya, kwanza nakushukuru sana. Mimi binafsi kama nasema sikupenda sana niwepo hapa muda mrefu, nilipanda kama nilivyomwambia Brother Abdulatif kwamba nilisikia kidogo baada ya hii title ilinivutia sana. Ingawa tu nimekuja kwa ajili tu kudefine nani ni hustler, nani ni babu, vitu kama hicho, kitu kama nani. Nilikuwa nimetoa mawazo yangu kwa wale ambao mmenisikia mlikuwa mmenifahamu. Lakini kingine mzee wangu ya haya, pamoja kwamba kama nilivyosema, ni kuna kitu pia kimenigusa yani. Of course siasa za Kenya ziko so complex kiasi fulani, pamoja wenzetu pia wamepiga hatua kubwa zaidi. Unajua kuna nyakati huwa nazungumzia mimi nafasi tu ya baba wa taifa katika Tanzania, sio viongozi wengine wa CCM, nafasi ya Mwalimu Nyerere kwa Tanzania. Nilisema huwa nafikiriaga mara nyingi na huwa nasema hivi yule mzee, na ina mzee wangu nadhani utanielewa, hivi yule mzee kama kweli angekuwa na roho ya marais wengine waliofuatia, hii mzee wangu naomba unisikize vizuri, kama angekuwa na spirit ya kujilimbikizia mali, ya utajirisho, ya wizi, ya ufisadi, hivyo Tanzania leo wangekuwa wapi? Kwa mfano kwa sasa hivi, na nchi kama ile ambayo imebarikiwa kila kitu, ina madini, ina mito, ina kila kitu, ina ardhi yenye rutuba, ina kila kitu, wangekuwa wapi? Mfano tu, na angalieni in comparison, Jomo Kenyatta alikuwa ni nani in Kenya? Sijui kama kuna watu washakufikia namna hiyo. Mimi kwa udogo wangu na kwa sababu pia namshukuru Mungu kwa sababu napenda kutafakari na kufikiri, kwa sababu the issue huwa naambiaga watu, Barack Obama alizaliwa miaka mingapi baada ya Marekani? Juzi hapa. Lakini mwangalie Obama anavyojua Marekani kama alizaliwa nao tumbo moja. The issue is not an age, lakini the issue namna gani umejishughulisha kujua jamii yako na taifa lako na dunia kwa ujumla. Sasa imagine Mwalimu angekuwa mbinafsi kama Kenyatta. Kwa hiyo Kenya pamoja wamefanya yani pamoja na hizi progressive politics ambazo wamezifikia, lakini bado kuna matundu fulani bado, na hiyo yenyewe pia niseme makuzi. Ndio kuna mali niliandika mzee wangu Yaya kwamba pamoja na matundu mbalimbali ambayo yako very serious kwenye makuzi yao ya kisiasa, lakini ndio sehemu ya makuzi. Lakini leo hii angalia watu ambao wanasema hawana matundu makubwa kama sehemu ya makuzi yao ya kisiasa, wana hali gani? Wanakaribisha kina Ruto zaidi au kina Raila zaidi? Wana nini on the hands? Kwa hiyo debate inapaswa kuwa kubwa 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 zaidi, lakini hii debate ni nani anani, wakati vyuo vikuu vimelala. Mzee wangu Yaya, wewe unajua wewe ni mwanataaluma mkubwa, unafahamu mapinduzi yote duniani ya kijamii yanaanzia katika higher institution learnings. Sasa leo kuna debate mzee wangu Yaya, kama mlivyokuwa pale University of Dar es Salaam kipindi hicho, zipo enzi ya Mwalimu, watu walikuwa wana discuss hatima maisha yao. Ndio maana mwaka 67 watu waliandamana. Mnakumbuka ile hotuba 67 ya Mwalimu Nyerere alisemaje? Wakati ameenda pale, wakati those days mzee utaniambia alikuwa nje ya nchi, Mwalimu alivyokwenda alisemaje? Aliwaambia nini? Intake ya kina Dr. Amon Nsekela, kina Gibbons Mwaikambo, mkurugenzi wa kwanza wa nani.
Mimi wakati ule nilikuwa ndio mwanafunzi wa miaka ya michache wa engineering pale University of Dar es Salaam.
Asante. Asante mzee wangu Yaya. Ehe. Ndio tunasema kujifunza, kwamba kujifunza si mpaka mtu yule, ndio nilivyosema ni ile hekima tu, ukitulia ukajifunza ukauliza kama kina mzee wao ukasoma literature review, utakuwa hotuba mwaka 67 Mwalimu Nyerere, ile intake ya kina Gibbons Mwaikambo, mkurugenzi wa kwanza shirika la bima, kina Dr. Amon Nsekela, Mkurugenzi wa kwanza wa benki ya NBC, na alifanya nini kule kwao? Alienda kujenga nini? Mwalimu alisikitika mno kwenye miambari ya pale. Bahati mbaya sasa yale mambo mzee wangu Yaya sio afundishwe zile hotuba generation zote azisikii. Mzee wangu Yaya, wewe unajua kwamba knowledge ina tabia moja kuwa hiyo ina tabia moja hapo lazima ilisishwe kwa kizazi na kizazi, ndio maana watu wanafundishana. Sasa kama knowledge isipokuwa transferable kwa jamii na jamii, jamii itajua nini? Ndio maana leo mzee wangu Yaya, vijana wengi
Labda ni kuongezea hapo kitu kimoja, ndio maana sisi wa Afrika,
ndio mzee, ndio mzee wangu.
hatujui historia yetu. Ukiwaangalia Wayahudi, wa Yunani ambao walikuwa na written history, ni kwamba wanaandika hata kama ni kitu cha kipumbavu kabisa, wanaandika kwamba jana huyu alifanya hiki na huyu akafanya hiki, but that becomes part of history. Sisi ni oral history. Sisi in fact hiyo mimi sasa hivi naishughulikia katika familia yangu, naanza kuandika vitabu vya familia yangu kwamba sisi tumetoka wapi, mimi ni nani, wewe ni nani, nani mwingine anahusiana na sisi. I mean, hicho hatuna sisi katika Afrika. Sisi ndio bara ambalo la zamani sana. Sisi ni continent ya zamani sana. Kwa hiyo mambo ya maisha watu wanapaswa kujifunza kutoka kwetu, lakini kwa kuwa tulikuwa hatuandiki, sasa hivi tunaanza kusoma vitu vya Kiyahudi ili tuweze kujua kwamba sisi Mungu wetu ni nani, which is not. Okay, endelea kaka, asante.
Asante.